Inaelezwa kwamba wanajeshi wa Urusi wamemteka nyara meya wa jiji la Melitopol Ivan Fedorov, ambapo hajulikani wapi alipo. Kwa mujibu wa mamlaka nchini Ukraine zinaishutumu Moscow kwa kufanya uhalifu wa kivita, ambapo kupitia video iliyonaswa inaonyesha kwamba meya huyo alifukuzwa na kundi la wanajeshi waliokuwa na silaha. Inaelezwa kwamba katika utekaji nyara huo, meya huyo aliwekewa mfuko wa plastiki kichwani baada ya kutaka kuwagomea wanajeshi hao. Meya huyo anasemekana ametekwa nyara wakati akiendelea na majukumu yake ikiwemo kutatua changamoto mbalimbali katika kituo cha mizozo cha jiji hilo. Katika taarifa hiyo ambayo imechapishwa na kutolewa na mamlaka ya Ukraine inasema kwamba hii ni dhahiri ni ishara ya udhaifu wa wavamizi. Wamehamia katika hatua mpya ya ugaidi ambapo wanajaribu kuwaondoa wawakilishi wa mamlaka halali za Kiukraine. Kukamatwa kwa meya wa Melitopol kwa hivyo ni uhalifu, sio tu dhidi ya mtu fulani, dhidi ya jamii fulani, na sio tu dhidi ya Ukraine. Ni uhalifu dhidi ya demokrasia yenyewe. Vitendo vya wavamizi wa Urusi vitachukuliwa kama vile vya magaidi wa Islamic State. Kufuatia tukio hilo, Wizara ya Mambo ya Nje ya Ukraine imetoa taarifa ikikashifu Urusi ya kwamba ukiukwaji mkubwa wa kanuni na kanuni za sheria za kimataifa zikiwemo sheria za kimataifa za kibinadamu, uhalifu wa kivita na uhalifu dhidi ya ubinadamu, pamoja na ukiukwaji mwingine wa haki za binadamu unaofanywa na jeshi la Urusi. Miongoni mwa ukiukwaji huo mkubwa ni kutekwa nyara kwa meya wa Melitopol Ivan Fedorov, wizara hiyo imesema kupitia taarifa yake. Hata hivyo, rais wa Ukraine Zelensky ameita utekaji nyara huo ni uhalifu dhidi ya demokrasia yenyewe. Ukraine imesema kwamba Ivan Fedorov alichukuliwa kwa kukataa kushirikiana na adui. Inaishutumu Urusi kwa uhalifu wa kivita, yani Ukraine. Ni taarifa kuhusu kutekwa nyara kwa meya wa jiji la Melitopol huko Ukraine Ivan Fedorov, ambaye baada ya kutekwa akapachikwa mfuko kichwani. Bado hajajulikana wapi alipo, wakati mamlaka za Ukraine zikiendelea kuishutumu Moscow wakibainisha kwamba huo ni uhalifu wa kivita. Naitwa Mikanaba, mchanganya picha ni Edwin TZA, na hizi ni habari za kimataifa. Endelea kukaa nasi.